Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche ametangaza kikosi cha Stars ambacho kitakwenda kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mashindano kuwania kufuzu fainali za AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, kama ambavyo ameweza kutangaza kikosi katika siku ya leo. Pamoja na majina mapya ambayo yameingia kwenye kikosi, lakini pia majina ambayo wachezaji wameachwa yameweza kuibua hoja tofauti tofauti zaidi. Majina mapya ambayo yameingia ni Yahya Mbegu kutoka Ihefu, Datus Peter kutoka Kagera Sukari, David Luhende Kagera, yupo pia Yusuf Kagoma kutoka Singida Big Stars, Edmund John Geita Gold FC, pamoja na Alphonse Mabula kutokea FK Spartak Subotica ya Serbia, na ingizo jingine jipya ni Khalid Habibu KMKMFC ya Zanzibar. Hoja zimekuwa ni nyingi zaidi. Mohamed Hussein, Shomari Salum Kapombe pamoja na Salum Abdallah, Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy wametoswa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwenye kikosi kilichotangazwa na kocha wa Taifa Stars Adel, kimetoa mshangao baada ya kuacha kwa mlinzi tegemezi wa upande wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala na kuitwa kwa wachezaji wanaocheza nafasi moja akiwazidi kwa sehemu kubwa kitakwimu. Tshabalala mpaka sasa kwa walinzi wa kushoto ukimtoa Joel Lomalisa kwenye asisti 5, pia yeye anazo zikiwa idadi sawa na mlinzi huyo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayechezea Yanga, huku wachezaji wawili Yahya Mbegu wa Ihefu pamoja na David Luhende wa Kagera Sugar wakiachwa mbali na Mohamed Hussein. Tshabalala mpaka sasa kacheza michezo 23 ya ligi pekee, zikiwa sawa na dakika 1971, huku Yahya Mbegu akicheza michezo 20 ikiwa sawa na dakika 1600, huku akiwa na asisti moja pekee kwenye ligi. Alkadhalika mkongwe Luhende akiwa na Kagera akiwa amecheza michezo 18 ikiwa sawa na dakika 1680, huku akiwa na asisti 2 pekee. Cha muhimu zaidi, Tshabalala ana michezo minne ya kimataifa ambayo ameichezea Simba mpaka sasa kwenye klabu bingwa, tena dhidi ya Raja Casablanca, Horoya na Vipers, akiwa nahodha na mchezaji muhimu kwenye kikosi. Kwa aina hii ya takwimu unamwachaje dhidi ya local players wengine ambao wameonekana kuzungumza zaidi? Jemedari Saidi Kazumari anaandika, anasema miezi mitatu bila mazoezi ya timu yoyote, Faisal Salum ameitwa Taifa Stars. Hili sio la kushangaza hata kidogo kwa mpira wa Tanzania na Afrika. Mifano ni mingi sana, ila ya karibuni ni John Obi Mikel akiwa nahodha wa Nigeria, aliitwa na kwenda AFCON akiwa hana timu. Emmanuel Okwi wa Uganda amewahi kuitwa pia akiwa kwenye mgogoro na Club Africain. Simon Msuva alikaa miezi 8 bila timu na alikuwa anaitwa Taifa Stars. Agrey Morris, Erasto Nyoni na Deogratias Munisha almaarufu kama Dida walisimamishwa Azam miezi zaidi ya mitatu kupisha tuhuma zao, lakini waliitwa Stars muda wote. Stars inamhitaji Feitoto kama anavyohitaji pia. Kuacha kwa Shomari Kapombe na Tshabalala kwangu nimestaajabu kama kweli kocha amewaona akasema hawafai au video zao hazijamfikia. Manake sidhani kama alipata wasaa kuwaona wote kiwanjani kwa muda mfupi huu, labda wengine kwa msaada wa video au wasaidizi. Si ajabu akiona video zao wataitwa kwenye kikosi. Ameandika Jemedari Saidi Kazumari kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na ishu ya Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe kuachwa. Kuhusu Sure Boy, huna haja ya kueleza takwimu, mara picha yake inajieleza tangu hatua Young Africans amekuwa kwenye kiwango safi, ni miongoni mwa viungo wachache waliogusa bendera ya taifa na kuifanyia kila jema. Mwisho wa siku kuna haja ya kukubali na kupokea maamuzi ya mwalimu, labda pengine amewatizama na kuona hawajaingia kwenye mfumo wake, huenda anahitaji muda zaidi kuwaingiza. Alijaribu kupata ladha mpya katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Shomari Kapombe amefunga mabao mawili na kutengeneza nafasi 5. Unapotaja michuano ya klabu bingwa ni miongoni mwa nyota wa Simba wenye michezo mingi kimataifa, hivyo huwezi kuwa na shaka naye linapokuja swala la timu ya taifa ya Tanzania ama vyovyote vile katika kujumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo Updates ni hiyo kumhusisha Show Me The Way Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, bila kusahau pia Salumu Abubakar almaarufu kama Sure Boy. Wote hawa wameachwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachojiandaa kucheza fainali za kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mazingira namna ambavyo mambo yanakuwa si jambo dogo zaidi, lakini hoja zimekuwa tofauti sana kwenye mitandao mbalimbali ikizungumza kuhusiana na Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Salum Abdallah almaarufu kama Try Again.